Baada ya kupokea mradi wa Kibowavi unaohusisha vijana na akina mama moja kwa moja. Katika shirika letu, idara hii inawanufaika wanachama wapatao 71. Jumla ya wanawake wa kata zote, halmashauri zote nne wako 51 na wanaume wa halmashauri zote nne wako 116. Jumla ya wanawake na wanaume kwa halmashauri zote nne wako 167. Global Gaps wamefadhiliwa, wamewezeshwa mafunzo na cheti. Kitalu nyumba wamewezeshwa miundombinu. Umwagiliziaji tumewezeshwa miundombinu. Tathmini ya mnyororo wa thamani ya pilipili kupitia Become Foundation wamewezeshwa mafunzo au uwezeshaji.
Kituo hiki kama jinsi ambavyo mmeona ni kituo ambacho kimekuwa msaada mkubwa kwetu, kwanza kwa mafunzo kwa wakulima wetu, lakini pia kwa miundombinu ambayo imetuwezesha kurahisisha masuala ya uanikaji wa pilipili zetu na mboga mboga. Kwa hiyo katika kituo hiki kuna vikundi vya kijamii ambavyo vinawezeshwa, vikundi hivi vya kina mama na vijana ambavyo tunaviibua kupitia mradi huu wa Kibowavi. Vikundi hivi kimsingi ndio wanufaika wa kwanza wa mradi wetu huu, kwanza kwa kuwezeshwa mafunzo mbalimbali ya kilimo bora cha teknolojia hii ya kilimo cha bustani, lakini pia kwa kuzalisha na kunufaika na kile kinachozalishwa hapa.
Hapo nyuma changamoto iliyokuwa inatusumbua zaidi wakati tunafanya kazi ya kulima mboga mboga na matunda, ilikuwa changamoto yetu kubwa ilikuwa ni maji, kwa sababu msimu wa kiangazi maji ilikuwa tunatoa mbali mno, na hatimaye maji tulikuwa tunayapata ilikuwa ni kupitia bomba za idara ya maji ambazo zilikuwa zinagharimu kipato kwa unit, lazima mlipie. Lakini baada ya kutuletea mfumo wa maji na kutuchimbia kisima, mpaka leo hii changamoto ile imetatuliwa na imeisha.
Wa mradi wa Kibowavi kupitia udhamini wa Umoja wa Ulaya kuweza kutuletea mradi wa Kibowavi ambao unatuletea mbinu bora za kilimo bora cha mboga na matunda kwa wanawake na vijana. Mradi huu umetuletea teknolojia mbalimbali ambazo tunatumia katika kituo hiki. Tunatumia teknolojia ya kitalu nyumba kama jinsi inavyoonekana, lakini mfumo wa umwagiliziaji tunatumia mfumo wa drip irrigation, mfumo wa matone. Hii kwa nini tunatumia mfumo wa matone? Ni kwa sababu unatusaidia kupunguza gharama za matumizi ya maji, kwa sababu eka moja ya mboga mboga na matunda kwa maji ya kawaida inachukua zaidi ya lita 30,000 kwa siku, lakini kwa drip tunatumia lita 10,000 mpaka 15,000 kwa siku. Kwa hiyo unakuta inapunguza gharama ya matumizi.
Kibowavi ni programu inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya EU kupitia programu ya AgriConnect ambayo inasapoti kwenye mazao ya horticulture, chai pamoja na kahawa. Lakini sisi kama Helvetas tunatekeleza upande wa horticulture, maana yake kilimo na ni mboga na matunda. Kwenye mboga na matunda tunawasaidia wakulima zaidi ya wakulima 17,000 katika halmashauri 11 za mikoa ya Mbeya, Songwe pamoja na Katavi. Kwa Katavi tunatekeleza katika halmashauri tatu, halmashauri ya Nsimbo, Tanganyika pamoja na Mpanda. Na una thamani ya euro milioni 5 ambayo ni takriban kama bilioni 12 na zaidi za Kitanzania. Kwa hiyo tunafanya hasa na vikundi vya wakulima zaidi ya vikundi 600 vya wakulima ambavyo vinajumuisha wakulima au kaya 17,000 ambao wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na vijana. Unaona teknolojia mbalimbali za kuhifadhia mazao wanapovuna wakisubiri kupeleka masoko, kwenye masoko, lakini pia umeona teknolojia ambayo tunaweza kuwasaidia pale kunapokuwa na shida na maji. Tunawasaidia kuchimba visima virefu vya maji au kuconnect pamoja na maji yanayopatikana, lakini kuwafungia mifumo ya umwagiliaji. Unaziona hizo solar panels pamoja na pumps na hizi mifumo mizima ya umwagiliaji. Kwa sababu programu yetu inaruhusu Pale tunapoona jitihada kama hizi, tunaona tushikamane, tuwaunge mkono ili tuweze kuchochea zaidi, waongeze uzalishaji, waweze kuongeza kipato zaidi kwa ajili ya mafanikio yao zaidi, lakini pia na kutengeneza ajira kwa ajili ya vijana na wanawake kwa ujumla kwa kupitia hii sekta ya kilimo cha mazao ya bustani.
Funza ni namna gani wanaweza wakafanya kilimo chenye tija kwenye maeneo yao. Lakini pili, niwapongeze sana hawa ambao wanasimamia kwenye huu mradi hapa, ambao wameweza kutumia vizuri hiyo fursa ambayo wameipata kutoka kwa wafadhili wetu. Rai yangu kwenu, najua hizi pesa mnazopewa kwa ajili ya kuendesha miradi kama hii kwa ajili ya vijana na wanawake ni pesa ambazo mnabidi mzitumie kwa uangalifu na kwa umakini, ili na wengine waweze kupata fedha hizo kupitia kwenu, kwa sababu hapa wamekuja kuangalia wanachokisapoti, je, kinafanyika kama ambavyo wanadhani ama kinaenda tofauti. Kwa hiyo wanapokuta vinaenda vizuri, manake tunatengeneza pia mazingira na kwa watu wengine kupata misaada kama hii. Kwa hiyo niwaombe sana yale ambao mnakuwa mnakuja kujifunza hapa, wale wanaokuja kujifunza vikundi hapa, mna kazi mnafanya hapa, mzifanye kwa weledi ili ziweze kuwainua na kuongeza kipato na tija kwenye familia zenu na taifa kwa ujumla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.